Tukiingia michezoni ni kwamba Zetech Sparks na Ulinzi Starlets ziliibuka na ushindi kwenye ligi kuu ya soka ya wanawake nchini. Zetech Sparks iliandikisha Kisped Queens mabao 3-1 huku Ulinzi Starlets ikiilaza Kibera Soccer Women mabao 2-0. Hayo yakijiri kwingineko, Kisumu All Starlets ilitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Trinity Starlets huku Vihiga Queens ikilazimishwa sare ya 1-1 na timu ya Bungoma Queens.
Moral hadi dakika ya mwisho tunasema ball udunda. Sasa hata tulikuwa sisi wenyewe tulikuwa tumeamini tumetrust God, tumeamini tuna win hii game leo.
I think two very good teams. And I think we made a mistake on the first one. I think something that we can do better. And even the second one, we are trying to keep the ball, and one player tried to do the right thing, just did not put enough weight on the pass, and then it made it a little bit difficult to the goalkeeper. But you know what? I will not blame her, because this is how we want to play. We just work on making the passes better. But all in all, we thank God for an opportunity, beautiful day, a beautiful field. And I thought the girls played very well. There's still things that we definitely need to work on, which we will continue working on. But I give credit to Ulinzi. They played well, and congratulations to them.
So kitu kwanza nashukuru God. Tactically game imekuwa fiti. Game approach yetu ilikuwa poa, iliingiana, but kuna time fulani ilikuwa haijaingiana kiasi, but nashukuru wasichana wamejichangamsha na waka stick to our game plan. Namna tuna integrate au watu wadogo wakuja waingiane na senior players ni kitu muhimu sana. Na nadhani us kama Ulinzi Starlets, nadhani hiyo ndio backbone yetu kama team. We pick it from there. 2 to 3 years hao wasichana utaona kwa level nyingine ya juu sana.